Min zumratil mustahziina, fi zumratil mustahziina, najikinga nisiwe katika makundi ya wenye kufanya mzaha, aljahilina, wale waliokuwa wajinga. Qalu du'u lana rabbaka, wakasema tena tuombee kwa Mola wako, yubayyin lana ma hi, atubainishie ni yupi, ai ma hiya hadhi albaqara, ni yupi ng'ombe wenyewe, wa ayu shay'in sifatuha, na sifa yake ni ipi, ana sifa gani? Qala, akasema innahu yakulu, hakika Allah asema, innaha baqara, huyo ni ng'ombe, la faridhun, asiwe kizee, wala bikrun, wala asiwe ndama sana, ai la kabiratun harima, asiwe mkubwa kizee, wala saghiratun, wala asiwe mdogo sana, lam yalkahuha alfahlu, ambaye hajapandiwa na dume yoyote. Awanun baina dhalika, awe katikati kati ya umri huo, ai wasatan baina alkabirati wasaghira, awe katikati baina ya ukubwa na udogo, awe katikati, asiwe mkubwa asiwe mdogo. Fafalu ma tu'maruna, fanyeni mlichoamrishwa, ai yani ifalu ma amarakum bihi, fanyeni mlichoamrishwa, rabbukum, na mola wenu, wala tataannatu, msifanye jeuri, wala tushaddidu, msitie uzito, fayushaddada Allahu alaikum, na Allah atazidi kukutilieni uzito mkitia uzito. Qalu, wakasema du'u lana rabbaka, tuombee tena kwa mola wako, yubayyin lana, tubainishie, ma launuha, rangi yake ni ipi, ai yani ma huwa launuha, rangi yake ni ipi, abyadhun am aswadi, mweupe au mweusi, am ghairi dhalika, au asiyekuwa huyo, ni rangi gani hasa? Qala, akasema Musa, innahu yaqulu, hakika Allah anasema, innaha bakaratun safra, hakika huyo ni ng'ombe jike manjano, faki'un launuha, aliyekoza rangi yake, tasuru nadhirina, awe anafurahisha kwa kila mwenye kumwangalia. Ai innaha bakaratun safra, ni ng'ombe manjano, shadidatu safra, umanjano uliozidi sana uliokoza, hasanu mandhariha, mwenye mandhari mazuri, tasuru kulla man raaha, ambaye anamfurahisha kila anayemtazama. Qalu, wakasema du'u lana rabbaka, tuombee tena kwa mola wako, yubayyin lana mahi, atubainishie sisi ni yupi huyo. Sawa eh? Bado wanaendelea kuuliza. Qalu, wakasema du'u lana rabbaka, tuombee kwa mola wako, yubayyin lana, atubainishie sisi, ma hiya, ni yupi. Maana innal bakara, kwa kweli Musa, hakika huyu ng'ombe, tashabaha alaina, anatuchanganya sisi, bado hatujamjua hasa ni yupi atakiwaye. Lakini wa inna, hakika sisi, insha Allah, Allah akitaka, la muhtaduna, tutakuwa ni wenye kuongokewa kupata kumjua ni yupi. Na inasemekana walipotumia neno ile insha Allah, Allah akawawafikisha kupata kumuona kweli, wakamjua. Qalu du'u lana, wakasema tuombee sisi, rabbaka, kwa mola wako, yubayyin lana, atubainishie sisi, ma hiya, ni yupi. Innal bakara, hakika huyu ng'ombe uliyotwambia, sijui wa manjano sijui nani, tashabaha, anatuchanganya, alaina, juu yetu, hatujaweza kujua ni yupi hasa. Wa inna, lakini hakika sisi, insha Allahu, akitaka Allah, la muhtaduna, tutaongoka kumjua. Yani adu sual, walirejesha swali, an hali albakara, kuhusiana na hali ya ng'ombe, baada an arafu sinnuha, baada ya kushakujua umri wa ng'ombe ni upi, walaunuha, na rangi washajua. Liyazdadu ima bayanan, waliulizia ili wazidi kubainifu, liwasfiha, kupata kujua sifa yake. Thumma i'tadharu, kisha wakatoa udhuru, bi anna albakara almawsufu, ya kwamba huyo ng'ombe aliyesifiwa, bikaunihi awanan, ya kwamba ni kati na kati, wa bisufra, na aliyesifiwa kwa sifa ya umanjano, fakia, aliyekoza kabisa, kathirun, hawa ng'ombe wako wengi, sasa sisi hatujui ni upi atakiwae. Innal bakara tashaba alaina, hakika ng'ombe si anatuchanganya bado kujua. Ai iltabasa al-amru alaina, limechanganyika ili jambo kwetu. Falam nadri mal bakara, hatujamjua ni ng'ombe yupi, almaamuru bidhabhiha, tulioamrishwa kumchinja bado hajamjua. Wa inna insha Allah, na hakika sisi akitaka Allah, la muhtaduna, tutakuwa ni wenye kuongozwa kuweza kumjua. Ai sanahtadi ila maarifatiha, tutaongokewa na kuweza kumjua insha Allahu, akipenda Allah.
Anasema mfasiri, walau lam yaqulu dhalika, kama wasingesema hivyo insha Allahu, lam yahtadu ilaiha, wasingemjua abadan, milele, kama thabata fil hadithi, kama ilivyothibiti katika hadithi sahihi. Kala, akasema Musa, innahu yakulu, hakika huyo Allah asema, innaha bakaratun, hakika huyo ni ng'ombe jike, la dhalulun, awe hajadhalilishwa, tuthiru lardha, kuchimbulisha ardhi, yani kulimishwa, hajalimishwa. La dhalulun awe hajadhalilishwa, tuthiru lardha, kwa kuchimbua ardhi, yani hajalimishwa. Si kuna ng'ombe analimishwa? Huyu anayetakiwa kuchinjwa awe hajadhalilika kwa tuthiru lardha, kwa kuchimbua ardhi, yani kulima katika ardhi, awe ni ng'ombe ambaye hajalimishwa. Wala taskil hartha, wala hajatumiwa kumwagilia maji mimea. Taskil hartha, hajamwagilia mimea, akawa kafungua tenki la maji, anapitwa kwenye shamba anamwaga maji, huyo siye. Musallamatun, awe amesalimika na hayo. Tena la shiata fiha, awe hana kidoa ndani yake, ni manjano tupu. La shiata fiha, asiwe na kidoa ndani yake. Kalu, wakasema alana, ama hivi sasa Musa, jiita bilhaqi, sasa umetujia na ukweli na haki, tumeshajua sasa. Fadhabahuha, kwa hiyo wakamtafuta yule ng'ombe, wakamnunua, wakamchinja. Lakini ukweli wa mambo, wamakadu yafalun, hawakukaribia kufanya hivyo. Fadhabahuha, wakamchinja, lakini wamakadu, hawakukurubia, yafaluna, kulifanya hilo. Kwa nini? Kutokana na ughali wa ng'ombe wenyewe, wasingefanya. Pamoja na kwamba tayari wameongokewa kumtafuta, shida, yuko wapi, yuko wapi, weshampata huyu, basi hawakukaribia kufanya, wasingefanya kutokana na ughali, maana walimpata kwa ghali sana. Bei yake tulizungumza nafikiri zilizopita, waliuziwa kwa thamani ya dhahabu ambayo itajaa kwenye ile ngozi ya yule ng'ombe. Yani achinjwe ng'ombe, achunwe, halafu ngozi itandikwe, ijazwe dhahabu itakayojaa kwenye ngozi yenyewe, ndiyo thamani ya ng'ombe huyo. Kwa hiyo kutokana na ughali wa ng'ombe huyu, kwa kweli wasingefanya, lakini neno lao tu insha Allah la muhtaduna, Allah aliwawafikisha wakafanya. Qala Musa akasema, innahu, hakika Allah yakulu, anasema, innaha bakaratun, hakika huyo ni ng'ombe ambaye la dhalulun, awe hajadhalilishwa, tuthiru lardha, kwa kuchimbulishwa ardhi, yani awe hajalimishwa. Wala taski lhartha, wala hajamwagilia maji mimea. Taski, kumwagilia, alhartha, mimea, hajamwagilishwa maji. Musallamatun, awe amesalimika na hayo. Tena la shiata fiha, awe hana kidoa ndani yake. Kalu, wakasema alana, ama hivi sasa Musa, jiita bilhaqi, umekuja na haki, tumeelewa. Kwa hiyo wakamtafuta, fadhabahuha, wakamchinja, lakini wamakadu yafaluna, kwa kweli hawakukaribia kufanya kutokana na uhali wake. Qala Musa akasema, innahu yakulu, hakika Allah anasema, innaha bakara, huyo ni ng'ombe jike, la dhalulu, awe hajadhalilishwa, tuthiru lardha, kwa kuchimbulishwa ardhi, wala taski lhartha, wala hajamwagilia mimea maji. Ai laisat hadhihi lbakara, asiwe ng'ombe huyu musakhara, amedhalilishwa, lihirathati lardhi, kwa ajili ya kulimishwa katika mashamba, wala lisiqayati zar'i, wala kwa kumwagilia maji mimea. Musallamatun la shiyata fiha, awe amesalimika hana kidoa ndani. Ai salimata min aluyubi, awe amesalimika hana aibu yoyote, asiwe sijui apaka katwa shikio kidogo, sijui mguu dosti, hapana. Laisa fiha launun akhar, kusiwe ndani yake na rangi nyingine yote, iwe njano tupu. Yukhalifu launuha, isiwepo rangi nyingine ambayo yukhalifu launuha, ambayo inakwenda kinyume na rangi yake, fahiya safara, ambayo ni manjano kula yote, isipatika nyingine. Kalu, wakasema alana, Hivi sasa jiita bilhaqi, umetujia na haki. Ai alana bayantaha lana, sasa umetuwekea wazi sisi Musa, bayanan shafia, uwazi uliokuwa mweupe sana. La ghumudhan fihi, hauna kificho chochote, wala labsa, wala hakuna utata. Qala taala, Allah akawambia ikhbaran anhum, kwa kuwatolea habari, sema fadhabahuha, wakamchinja. Wama kadu yafaluna, lakini hawakukaribia kufanya. Kwa nini? Lighalai thamaniha, hawakukaribia kufanya kutokana na ughali wa thamani ya yule ng'ombe, au khaufu lfadhiha, au wengine walikuwa hawakukaribia kufanya, hawako kwelini. Wengine kulikuwa na makundi mawili, wengine wanataka wafanye, lakini wale waliotaka kufanya kwa thamani ya ng'ombe bado kidogo wasifanye. Tupo eh? Lakini kuna wengine hawakukaribia kufanya kwa sababu hata kama ingekuwa wengeambiwa bure huyo ng'ombe. Kwa nini? Kwa sababu khauful fadhiha, waogopa fea. Jua hapa akinyanyuka akisema atantajamii na mimi ndo niloua na mimi sasa sijulikane vipi sha. Yaani kuna mtu kaibiwa, mfano, lakini natoa nisije nikauliza kwani jamani halali kufanya hivyo, natoa mfano tu, sije kusudi kuonyesha uhalali na uharamu. Kuna mtu kaibiwa, halafu waibaji wapo, halafu wakaambia jamani, sijui kuna kidato, wasema kuna vidato vya kukamata wizi, si ndio? Sivijui, nisije nikauliza kwamba kweli si kweli Ndio nishajiwekea kinga kabisa, natoa mfano tu tayari. Kuna kidato kinakamata mwizi, kinamkamata mwizi. Sasa kidato kile katika bwana, tukakiiteni, yule mwizi hasa atakuwa yumo yumo tu kweli, tukatafute, si ndio? Lakini yuko tayari katika hilo? Hayuko tayari, maana ajua hapa kikija hicho kama ndiyo kweli, fedheha kitanikamata tu, si nshaiba. Kwa hiyo makadu yafaluna, hawakukaribia kufanya kwa sababu mbili. Waliokuwa hawahusiki na kosa walikuwa wanataka sana wafanye wajue, lakini wasingefanya kwa sababu ya ughali wa yule ng'ombe. Lakini wengine hata ingekuwa bure ng'ombe hawako tayari kufanya, kwa sababu pakifanywa hivyo watafedheheka kwamba wewe ndiye muuaji, halafu umekaa mbele kujifanya mkali, nani kaua, nani kaua, inakuja kuonekana kumbe ndo muuaji, fedheha. Kwa hiyo makadu yafaluna, hawakukaribia kufanya kwa sababu hiyo. Tupo pamoja eh? Lighalai thamaniha au khawfu alfadhiha, kwa sababu ya ughali wa thamani ya ng'ombe, au khawfu alfadhiha, au kwa sababu ya hofu ya fedheha. Thumma akhbara taala, badala ya hapo Allah akaelezea an sababi amrihim, kuhusiana na sababu iliyopeleka kuamrishwa wao bidhabihil baqara, kumchinja ng'ombe. Huku tumeona kwamba mchinje ng'ombe kwa sababu gani? Sababu inatajwa mbele. Wa amma shahaduhu min ayati llahi albahira, na yale ambayo waliyashuhudia katika miujiza ya Allah mikubwa sana. Faqala, Allah sasa akasema kuitaja sababu iliyopelekea wao waamrishwe wachinje ng'ombe ni nini? Akasema hivi, wa idh kataltum nafsan, ndiyo sababu ya hiyo yote eh? Kumbukeni mlipoua nafsi, fadaraatum fiha, mkazozana katika masuala ya mauaji, kila mmoja amsukumia mwenzake, fulani atakuwa huyo, fulani sema mie siye, labda fulani huyo. Wanasukumiana nani kaua, wakazozana kujua nani kaua. Hiyo ndio sababu ya kuamua mchinje ng'ombe, ili huo mzozo wenu uondoke, ajulikane ni nani. Wa idh kataltum, kumbukeni mlipoua nafsan, mlipoua nafsi, fadaraatum, mkazozana fiha, kwenye suala la mauaji, nani kaua. Wallahu, na Allah, mukhrijun, akawa ni mwenye kutoa ma kile ambacho kuntum, mlichokuwa nyinyi, taktumuna, mkikificha. Wa idh kataltum nafsa, kumbukeni mlipoua nafsi, fadaraatum fiha, mkazozana katika swala hilo, nani kaua, nani kaua, kila mmoja amsukumia mwenzake. Wallahu, na Allah, mukhrijun, akatoa ma yale ambayo kuntum taktumuna, ambayo mlikuwa mnayaficha, mmeficha nani kaua, Allah akaeka wazi. Fakulna, tukasema, dhribuhu, mpigeni huyo marehemu, bibadhiha, kwa baadhi ya nyama ya huyo ng'ombe mliochinja. Fakulna, tukasema, dhribuhu, mpigeni huyo maiti, bibadhiha, kwa baadhi ya nyama ya ng'ombe huyo.
Basi wakampiga, akanyanyuka, akafufuka, akawa mtu mzima. Akasema, jamani, fulani aliyeniua macho mabaya. Alafu akalala tena akafa. Wewe si utakajua nikaua tayari. Kwa nasema fakulna dhribu ba'dhiha, tukasema mpigeni kwa baadhi ya nyama hiyo. Kadhalika, kama hivi alivyonyanyuka huyu hali kesha kufa akanyanyuka mzima. Yuhyi llahu, ndivyo atakavyohuisha Allah almauta, maiti. Wayurikum ayatihi, na anakuonyesheni miujiza yake, la'allakum ta'qiluna, ili mpate kuyafahamu. Fakulna dhribuhu bibadhiha, tukasema mpigeni huyo maiti kwa baadhi ya nyama hiyo. Kadhalika, kama alivyonyanyuka huyu akawa mzima, tupo baada ya kupigwa ile nyama. Yuhyi, ndivyo atakavyowafufua Allahu, Allah, almauta, maiti. Wayurikum ayatihi, na anakuonyesheni aya zake, yani miujiza yake Allah. Lengo la kukuonyesheni ni nini? La'allakum ta'qiluna, ili mupate kuwa na akili, yani mpate kufahamu. Naam. Wa idh qataltum nafsa, kumbukeni mlipoua nafsi, ai yani udhkuru ya bani Israila, kumbukeni nyinyi watoto wa Yakubu, yani wana Israili, hina kataltum nafsa, pale mlipoua nafsi, fadaraatum fiha, mkazozana kwenye hilo, ai yani takhasamtum, mkagombana mkahasimiana, watadafaatum bishaniha, na mkazozana katika jambo hilo. Wa asbaha kullu fariqin, na ikawa kila kundi, yadfa'u tuhma, anaiondosha tuhuma, an nafsihi, kwake mwenyewe, wayunsibuha lighairihi, anamnasibishia mwingine. Yeye anakataa, mie sijafanya, lakini anaonekana fulani huyu ndio kafanya. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, na Allah ni mwenye kuyatoa yale mlioyaficha, ai mudhihiru ma tukhfunahu, akayadhihirisha mlioyaficha. Fakulna dhribu bibadhiha, tukasema mpigeni kwa baadhi ya nyama hiyo, ai idhribu alkatila, mpigeni huyo aliyeuawa, bishaiin, kwa kitu, min albakarati, katika huyu ng'ombe. Mukifanya hivyo, Yahya atahuika, yani atafufuka. Wa yukhbirukum an qatilihi, na atakuelezeni muuaji wake ni nani. Kadhalika yuhyi llahu almauta, hivi hivi ndivyo atakavyowafufua watu, atakavyofufua Allah maiti. Ai kama ahya hadha alqatil, kama alivyomhuisha aliyeuliwa huyu, amama absarikum, mbele ya macho yenu, yuhyi almauta, atawafufua na wafu, min quburihim, katika makaburi yao. Wayurikum ayatihi, anakuonyesheni aya zake, miujiza yake, la'allakum ta'qiluna, ili mupate kuwa na akili, yani mpate kuelewa. Ayurikum dalailu qudratihi, anakuonyesheni dalili za qudratihi, za uweza wake, litatafakkaru, ili mupate kutafakari, watatadabbaru, na mupate kuzingatia, wataalamu, na mjue, anna Allaha, kwamba Allah ala kulli shay'in qadir, hujua kila kitu aweza. Thumma, kisha badala ya hapo, akhbara taala, akaelezea Allah mtukufu, an jafaihim, kutokana na ukavu wao, wa quswati qulubuhum, na ususuavu wa nyoyo zao. Faqala, akasema, thumma kasat qulubukum. Yani Allah kayafanya yote hayo kumfufua mtu mbele ya macho yenu kesha fariki, kwamba nyoyo zenu zifanyeje? Angalau zilainike. Na mengi yaliyopita nyuma, wamepasuliwa bahari, sijui waonyo wakafa wakafufuliwa, yote si wateremshwa manna salwa, sijui kufunikwa kwa mawingu, yote haya Allah akawafanyia angalau nyoyo zao zifanyeje? Zilainike. Asema thumma kasat kulubukum, pamoja na yote kisha zikasusua nyoyo zenu. Kasat kulubukum, zikasusua nyoyo zenu, yani hakiingii chochote. Fahiya kalhijara thumma kasat kulubukum, kisha zikasusua nyoyo zenu. Min ba'di dhalika, baada ya yote haya yaliyofanywa.
Fahiya kalhijara, zikawa kama mawe kwa wanayoyajua mawe. Sawa? Kususua ni nini? Wengine hawajui nini kususua, na mie sijui, labda tushirikiane pamoja. Kususua yani ni ile mtu kumwambia jambo akawa hakubali, kila umwambiapo hakubali. Tunafahamiana eh? Yani wamfahamisha vyote, dalili zote, kushamfahamisha, mwisho wa kumfahamisha bado yeye hakukubali tu. Tuko pamoja eh? Huu ndo ususua. Onekana moyo wake jamaa mbishi ajabu, ubishi yani uliopindukia. Ndo kama haya, ni vyote walivyoeleweshwa, vyote walivyofanyiwa, bado waendelea na ukaidi pale pale, mwenye mioyo yao ina maana mizito sana. Allah anasema kasat kulubukum, nyoyo zenu zikasusua. Min ba'di dhalika, baada ya yote yaliyofanywa hayo, na ilielekea badala ya haya yashafanywa mbele ya macho yao, basi yalainike wapate waelekee njia nzuri. Lakini wapi? Fahiya kalhijara, nyoyo hizo zilikuwa kama mawe kwa ule ususuavu. Fahiya kalhijara, zilikuwa kama mawe, au ashaddu kaswa, au hapa ni bal, kwa maana ya bal, au ashaddu kaswa, bal ashaddu kaswa, yani bali walikuwa wao wasusuavu zaidi kulipita jiwe. Tupo eh? Walikuwa kama mawe, lakini kuliko mawe. Jiwe halina ugumu kisusuavu kiasi hicho. Fahiya kalhijara, nyoyo zao zikawa kama mawe, bal ashaddu kaswa, lakini zilikuwa zaidi kuliko jiwe kwa ususuavu, labda kama chuma vile. Kwa nini tukasema zaidi ya jiwe? Kwa sababu jiwe si gumu kiasi hicho. Wa inna min alhijara, kwani hakika miongoni mwa mawe, lama, yapo ambayo yatafajjaru, yanayobubujika, minhu, kutoka kwenye mawe hayo, la anhar, yabubujika mito. Yale kuna mawe yatoa maji, ukiligonga tu pu, ni mwamba watoa maji. Tupo eh? Inasemekana kwamba yale maji yanayotoka kwenye mwamba, sisi twaona maji, lakini kiilivyo kihakika kwamba yale si maji, ni machozi. Jiwe lalia tokea siku lilipoambiwa na Allah kwamba ufattaku nara allati waquduha nnasu walhijara, jamani uogopeni moto ambao kuni za moto huo ni mawe na watu. Toka siku walipoambiwa kwamba yaye mawe yatakuwa ndiyo moto wa kuni, yenzetu shekhe yaogopa, yalia toka siku hiyo. Wewe waona la tusema mmepasua mwamba una maji kibao, walia sana huo. Lakini binadamu kaambiwa na yeye ni katika kuni, hata habari hana. Acheza nini yeye kabisa duniani? Wamkuta kakaa pahala kashusha na suruali chini huko, sijui anaita katakesi nini, acheza mziki kabisa, na yeye ndio ambiwa ni miongoni mwa kuni za huo moto. Tahalie ndio tukaambiwa tumekuwa wagumu kupita mawe. Bal ashaddu qaswa. Wa inna min alhijara, kwani hakika miongoni mwa mawe, lama, yapo ambayo yatafajjaru, yanayobubujika, minhu, kutoka kwenye mawe hayo, al-anhar, yabubujika mito, manake yatoa maji. Wa inna, na hakika, minha, miongoni mwa mawe hayo hayo, yako mengine, lama, yapo ambayo yatashakaku, yanakatika katika, yanapasuka, fayakhruju min, yakatoka kwenye mawe hayo, alma, yatoa maji. Yako mengine kama hayo. Wa inna minha, na hakika yako mengine, lama, ambayo yahabitu, yanaporomoka chini kabisa, yanakatika juu kule yakaanguka chini. Wallahi yanafanya hivyo min khashyatillah, kwa kumwogopa tu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wama Allahu bighafilin, hajakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kughafilika, amma taamaluna, na muyafanyayo. Wama Allahu, hawi Mwenyezi Mungu bighafilin, hawi mwenye kughafilika, amma taamaluna, na muyafanyayo, yani ayajua vizuri mufanyayo. Kwa hiyo iko siku mtapambana naye.
Thumma kasat kulubukum, kisha zikasusua nyoyo zenu, min ba'di dhalika, baada ya yote yaliyofanywa hayo, fahiya, nyoyo hizo zikawa kalhijarati, kama mawe, au ashaddu kaswa, bali yalikuwa magumu zaidi ususuavu kuliko jiwe. Wa inna min alhijara, kwani hakika miongoni mwa mawe, lama yatafajjaru, yapo yanayomiminika, minhu, kutoka kwenye mawe hayo, al-anhara, yamiminika mito yapita kwenye mawe. Wa inna minha, na yako miongoni mwa mawe, lama yashakkaku, yanayopasuka pasuka, fayakhruju, yakatoa, minhu, kutoka kwenye mawe hayo, almau, yakatoka maji. Wa inna, hakika, minha, mengine, lama, yapo ambayo, yahbitu, yanayokatika yakaporomokelea mbali, min khashyati llah, kwa kumuogopa Allah. Wama Allahu bighafilin, hakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kughafilika, amma taamaluna, na mnayoyafanya, hajasahau. Thumma kasat kulubukum, kisha zikasusua nyoyo zenu, ai salabat kulubukum, zikawa ngumu nyoyo zenu, ya maashara alyahudi, yenye Mayahudi. Fala yuatharu fiha wa'dhun, yani zikawa haziathiriwi na waadhi wowote, wala tadhkiri, wala ukumbusho wowote, hata wakikumbushwa wapo tu wao. Min ba'di dhalika, baada ya hayo, ai yani min ba'di ru'yati almu'jizati albahira, baada ya kuonyeshwa miujiza mikubwa kama hiyo, bado hazikushtuka nyoyo zenu. Fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa, zikawa kama mawe au zaidi ya mawe kwa ususuavu. Ai yani baadhuha kalhijara, baadhi yake zikawa kama mawe, wa baadhuha ashaddu qaswa, nyingine zikawa zimezidi ususuavu. Min alhijara, kulipita jiwe, kalhadidi, yani kama chuma. Wa inna min alhijara, kwa sababu miongoni mwa mawe, lama yatafajaru minhu alanhar, yako yanayopasuka pasuka yakabubujika miongoni mwake, anharu, yakabubujika mito. Ai tatadaffaku minha, yanachimbuka kutoka kwenye mawe hayo, alanhar hayo mito, alanhar mito, alghazira mito mikubwa sana yanapita hapo. Wa inna minha, na kuna mengine, lama yashakkaku, yanayopasuka pasuka, fayakhruju minhu alma, yakatoa maji kwenye mawe hayo. Ai min alhijara, katika mawe, ma yako ambayo yatasaddau, yanapasuka, ishfaqan, kwa hofu, min azmati llah, wanaogopa kutokana na utukufu wa Allah. Fayanbau minhu alma, basi yanabubujika maji. Wa inna minha, na mengine, lama yahbitu, yako ambayo yanakatika yakaanguka chini kabisa, min khashyati llah, kwa kumhofu Allah. Ai yani wa minha, na katika mawe, ma yako ambayo yatafattatu, yanayokatika katika, wa yataradda, na yakadondoka, min ruusil jibali, kutoka juu ya milima kule, na katika linatoka juu likaanguka chini, min khashyati llah, kwa kumhofu Allah. Falhijara, kwa ufupi mawe, talinu, mawe yanalainika, watakhsha, na yananyenyekea. Lakini wakulubukum, lakini nyoyo zenu nyie, ya maashara alyahudi, enyi Mayahudi, la tataatharu wala talinu, haziathiriki wala hazilainiki. Wama Allahu bighafilin amma taamaluna, na hakuwa Allah mwenye kughafilika na muyafanyayo. Ai yani annahu taala, hakika Allah mtukufu, raqibun ala amalikum, anachunguza na kufuatilia matendo yenu. La takhfa alaihi khafia, hapafichikani kwake lolote lifichikana, huwezi kumficha Allah subhanahu wa ta'ala. Wasayujazihim, na kwa kuwa kila kitu akijua hajaghafilika nacho, wasayujazihim, atawalipa alaiha, juu ya hayo, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wa fi hadha, na katika maneno haya, waidun wa tahdidu, kuna makemeo na matisho makubwa sana, lakini wanaotishwa wako wapi? Habari hawana. Tupo jamani, eh? Kuna faida kidogo, fawaid kwa wale wenye kitabu kama cha kwangu. Fawaid, katika fawaid, faida ya kwanza, faidatul ula, anasema nabaha kauluhu taala, imetanabahisha kauli yake Allah mtukufu aliposema kala a'udhu billahi an akuna minal jahilin, aliposema najilinda kwa Allah nisiwe katika wajinga. Hapa ametanabahisha ala anna alistihza, kwamba kufanya istihzai bi amri min umuri dini, kufanya istihzai katika jambo katika mambo ya dini, jahalun kabir, huo ni ujinga mkubwa. Na kuna watu hufanya vitu kama hivyo, kwa kweli ni kosa kubwa. Kuna watu Weshapata kudhurika sana katika ulimwengu huu, lakini siye maskini, kwa sababu Allah atupururia, tunafanyia maskhara jambo la dini. Kuna mmoja alifanya istihzai katika jambo la kupiga mswaki, suna ya kupiga mswaki, akasema mie sipigi, yuko kwenye maskhara, mie sipigi mswaki, labda nsugue. Akachukua mswaki akajisugulisha huku makalioni, mnanielewa? Shekhe Allah alimpiga mtihani, akafanya funza, akapea huko, akawa yumo tumboni, akawa kama mama mjamzito, na akatafuna machango yake, na ikawa ni sababu ya kufa. Haya yapo kwenye vitabu, hata ukisoma kitabu kinaitwa Qaulul Mufid min Adillati Tauhid, Qaulul Mufid fi min Adillati Tauhid. Kuna kitabu cha tauhidi si kikubwa sana, utakuta hizo habari. Kuna mmoja yeye alifanyia istihzai sunna ya Mtume, katazo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena huyu alikuwa ni shekhe, ni shekhe kabisa. Ile kauli ya Mtume aliyotukataza kuto kumkhalifu imamu, akasema kwamba jitahidi sana ukiswali usije ukamkhalifu imamu. Kwa mfano, mmesujudu ukanyanyuka we kabla ya imamu, sema Allah anaweza akakugeuza punda. Kauli ya Mtume inasema hivyo. Basi kuna mwana wa chuoni mmoja alifanya hicho kitu, akaona tu punda kweli, akafanya. Allah alimgeuza punda kweli, binadamu, lakini sura ikawa ya punda. Tena ni shekhe. Ukenda kwenye hicho kitabu pia utakuta hicho habari vile vile. Akawasomesha, lakini akawa anasomesha kama vile mwanamke, anapiga nikabu mpaka macho tu. Kwa hiyo wanafunzi wenda wakisoma wakawa hawamjui, wajua shekhe wao yuko kwa zamani na sura yake ya kibinadamu, sijui inafahamika uzuri eh? Kumbe sasa yeye aficha sura yake, kageuzwa punda, uso wa punda. Akasomesha kwa miaka mengi tu, mpaka kuna siku akampata mwanafunzi. Manake wenzetu tofauti na sisi, sisi tuna roho mbaya leo, wala sisemi manake ndio mje kwangu mimi kuja na kufukuzeni katika roho mbaya, mimi ndio roho mbaya namba moja. Wenzetu walikuwa wakisoma, wakienda wakisoma kwa mashekhe, yani anakuwa kama ni mtoto wa shekhe, enda kwa shekhe akaa kwa shekhe, anakuwa kama mwanawe kabisa. Sio sisi kusoma kwetu ndo huku wiki mara moja tena hapa hapa mpaka hapa. Anakwenda kwa shekhe, anakaa kwa shekhe, alala kwa shekhe, ala kwa shekhe, kila kitu kama mwanawe, na shekhe amtuma kama anavyoamua kumtuma, wala hakuna mzee anasema kwamba he, tena mwanangu kafanywa vipi? Maana wazee wanawapeleka watoto wakiwa kwamba wako radhi kabisa kufanya hivyo. Na ndio maana wenzetu walikuwa wanapata elimu sana. Si leo hatupati elimu kwa sababu ndo katika kitu kama hivyo. Leo shekhe chuoni ukipelekwa madrasa, mwalimu akituma kidogo tu wazee waja na waja wakali wanakuja kugomba chuo madrasa. Inakuwaje bwana? Kazi wanawatuma tu, sijui na hivi na hivi na hivi. Sayyidina Ali karramallahu wajha anasema, mie mtu kama atanifundisha neno moja niko tayari kuwa mtumwa wake mpaka niondoke duniani, niwe mtumwa wake, anitume atakavyo. Wenzetu walikuwa wanajua thamani ya elimu hizi. Basi akapata mwanafunzi kama huyo, akawa naye nyumbani kwake, akakaa muda mwingi mpaka akamkinai, akamuhisi kwamba huyu mwanafunzi mwenendo wake ni mzuri na inaonekana ni mtunza siri na kila kitu. Ikabidi kuna siku amweke kitako, amwambie, mwanafunzi wangu na kuhusia jambo fulani. Akamuhusia haya tunayoyazungumza kwamba tahadhari sana na kufanyia istihzai katika mambo ya dini, unaweza ukakumbwa na jambo baya sana. Akamwambia, mimi mwalimu wako lishanikuta hili, nilifanyia istihzai kitu fulani na sura yangu imegeuzwa punda. Akamfunulia, akamuona nione ndivyo nilivyo. Jamaa akamuona, hii kumbe siku tena nasomeshwa na punda, lakini binadamu sura tu ya nini? Na hakuwa vile. Alimdhihirishia kwa sababu kamuona kwamba ni mwanafunzi wake mzuri muaminifu ambaye aweza kutunza nini siri, na kamkinai, akampa tahadhari na akamuonyesha niangalie. Lakini wengine walikuwa hawajui kama shekhe wao yuko vile, anajifunika tu.
Kumbe alikuwa anaficha ile sura. Ndio maana hapa Nabii Musa alipoambiwa watufanyia maskhara, akasema Allah anihifadhi. Maana katika jambo baya miongoni mwa mabaya kufanyia istihizai jambo la dini. Sie twafanya humu tele tu, tele hapo. Suna chungu mzima tutazifanyia istihzai. Wengine watafanyia istihzai suna za kutokufanya isbali. Kwa mfano suna tunatakiwa, kwa mfano wanaume nguo tuvae wapi? Tusizifike vifundoni, zipitilize vifundo. Basi wengine wanafanya istihzai suna hiyo. Anayefanya hivyo ataambiwa wanavaa nguo za ndugu zao wale, si ndio? Wanavaa nguo za ndugu zao haziwafai. Yaani unafanyia istihzai wakati jambo lililothibiti. Unaweza ukaja ukaingia pabaya, japo hugeuzi punda, lakini utakuwa umeingia pahala pabaya. Mwingine aweza akachukua suna ya ndevu kwa mfano, akaifanyia istihzai na yeye anavyojua mwenyewe ni akainanga, kwa sababu yeye mwenyewe hapendi, basi akananga anavyonanga mwenyewe, akashindwa kuelewa kwamba pengine ni jambo limefanyaje, limethibiti. Kwa ufupi ni tahadhari, jambo lolote la dini usije ukalifanyia istihzai. Ni moja katika kosa kubwa sana, linaweza likakuweka pabaya. Na kuna mambo unakuwa kafiri kabisa, kuna mambo unakuwa kafiri. Ukisoma Suratu Tauba kuna aya zile wale wakasema kunna nakhudhu wa nal'ab, si ndio? Tulikuwa si twafanya maskhara tu tunacheza. Allah akawaambia la ta'tadhiru kad kafartum, msitoe sababu, mshakufuru. Abillahi wa ayatihi kuntum tastahzi'un, hivi nyie Allah na aya zake mnafanyia maskhara? Hamjapata pahala pa kufanya maskhara, mnafanyia maskhara aya za Allah. Tafuta pahala ufanyie, lakini usije ukafanyia maskhara katika amru min amri dini, katika mambo ya dini usije ukacheza na vitu kama hivyo. Hata ukijiona mimi nishafanya, mbona niko kawaida, hujioni uko kawaida. Sawa, uko kawaida, lakini kwa Allah pengine we waswali wafunga, pengine Allah kesha kutoa katika hesabu ya Uislamu, we upo. Lakini utajuaje kwamba mimi nishatolewa kwenye Uislamu? Hujui, mazali msikitini waingia waswali, utakuja kujua siku hiyo ya siku. Allah atuhifadhi tusiwe katika hao. Kwa ufupi, tuchukue tahadhari jambo kama hilo. Kwa nasema katika faida hii, istihzaan bi amrin min umuri dini jahlun kabir, wasema kufanya istihzai katika jambo la kidini ni katika ujinga mkubwa. Wakadimana almuhaqiquna, na wamezuia jambo hilo, wamelikataza wenye kuhakikisha mambo, min ahli alilmi, katika wanavuoni, istimal alayati, kuzitumia aya ka amthalin, kama ndiyo mifano, yadhribunaha fi makami almashi, wakati wanazipigia mfano kwenye sehemu za mizaha yao, walhazli, na kufanya maskhara yao. Wasitumie aya, sawa eh? Kuna wengine wanasikia kwenye michezo yao wanazata harkana ekan, si ndio? Yuko kwenye nini, pengine kwenye hekta yake. Mambo haya hayapo, hayapo kabisa. Usije ukaichukua aya katika aya za Allah au jambo katika jambo la kidini ukenda ukalifanya kama ni mfano waigiza pale, halafu aya ile ndiyo mfano wa mzaha wako. Hicho kitu usifanye. Mengine mtajaza wenyewe eh? Wakalu, wakasema innama unzila alqurani, hakika si vinginevyo imeteremshwa Qurani litadabburi, kwa ajili ya kuzingatiwa, walkhushu, na kuwa na khushu watu, la litasli, haikuletwa Qur'ani kwa ajili ya kujiliwaza, watafakuhi, na kuifanyia maskhara, walmizahi, na kufanyia mzaha, haikuletwa kwa kazi hizo. Hiyo faida ya kwanza. Thania, tuko pamoja? Faida ya pili, alkhitabu fi qawlihi, ile maneno yaliyokuja kwenye kauli yake Allah, wa idh qataltum nafsa, aliposema kumbukeni mlipoua nafsi. Hii kauli liliyahudi almuasirina, wanaambiwa Mayahudi wale waliokuwa zama moja linabii sallallahu alaihi wasallam, waliokuwa zama moja na Mtume. Wakadijara ala uslubi, lakini yamepita maneno haya katika utaratibu almaarufi ufahamikao, fi mukhatabati alaqwami, katika usemezeshwaji wanavyosemeshwa watu. Idh, kwa sababu Yunsabu ila alkhalfi, wananasibishiwa wale wa sasa matendo ambayo faala salafu, walioyafanya waliotangulia, idha kanu sairina ala nahjihim, itakapokuwa watu hao na wao wanapita kwenye taratibu za wale waliopita. Yani kuna watu walipita wakafanya matendo fulani, hawa wa sasa wakaiga yale, basi huwa wanasemeshwa kama kwamba wao ndio wafanyaji. Wale wa zama za Musa, wa zama na Muhammad ndio walioambiwa kumbukeni mlipoua nafsi. Wao hawajaua, walioua ni wazee wao waliopita huko nyuma, ndio walioua huyo kijana. Lakini wanaambiwa wao kwa sababu kwamba na wao wapita matendo yale yale na waridhika nayo yale, kwa ndio maana wanasemeshwa kama wao ndio waliofanya lile jambo. Naam. Idh, kwa sababu yunsabu ila alkhalfi ma faala salafu, wanasibishiwa wa sasa matendo waliofanya waliopita, idha kanu sairina ala nahjihim, pale watakapokuwa wanakwenda kwenye taratibu za wale, radhina bifilihim, wameridhika na vitendo vyao. Wafihi na katika hili taubihi, kuna magombezo ndani yake, wa takrii, na kugongwa, lilghabirina walhadirina, wanagongwa na kugombezwa walio sasa na waliopita. Jamani, kufika muda wa adhana tukumbushane. Athalitha, faida ya tatu, hadhihi alwaqia, tukio hili, waqi'atu qatl nafsi, tukio la kuua nafsi, jarat kabla amrihim bidhabhi albaqara, lilipita tukio ile kabla hawajaamrishwa kuchinja ng'ombe. Yani lilipita tukio hilo kwanza, alafu ndio kukaja amri ya kuchinja ng'ombe. Wa in waradat fi dhikri, ijapokuwa limekuja katika kutajwa baadahu, kwenye Qur'ani limetajwa baadaye. Kwanza kumetajwa masuala ya kuchinja ng'ombe, tuombee kwa Mola wako, atuambie nini, Mungu akwambie nini, mchinje ng'ombe. Tupo eh? Imekuja amri ya kuchinja ng'ombe, alafu mwishoni huko ndo ameanza kuja jambo la kuua, kumbukeni mlipoua nafsi. Kilivyo ina maana ilikuwa ije kwanza, kumbukeni mlipoua nafsi, izungumzwe kwanza mauaji yao, halafu ndio ije amri ya kwamba mkaambiwa chinjeni ng'ombe na hivi na hivi na hivi, sijui inafahamika. Lakini imetajwa amri kwanza chinjeni ng'ombe, wakati sababu iliyopelekea wachinje ng'ombe imekuja kutajwa mbeleni. Hii wasirru fi dhalika, siri yake ni nini katika hilo? Siri ni atashwiku ila maarifati sababi fi dhabhi albaqara, ni kutiwa watu shauku ila maarifati sababi, kutaka kujua sababu fi dhabhi albaqara, ya kuchinja ng'ombe. Yani ukiambiwa bwana, sijui watu wameambiwa wachinje ng'ombe, wafanye hivi, wachinje ng'ombe, ng'ombe mwenye sifa hii na hii na hii, utapata shauku, utakujua kwa sababu gani? Kwa utakuwa una hamu ya kutaka kujua sababu ya kuambiwa hivi nini. Ndio maana ikazungumzwa haya matendo mwanzo, kitu chenye kikatajwa mbeleni, ili kukupa wewe shauku ya kutaka kujua sababu ya kuchinja ng'ombe ni nini. Ndio mwishoni baada ya kupewa nini, unapewa sababu ya haya ni hii. Hiyo kilugha inakuwa iko hivyo. Watakriri, lakini pia mbali na kutiwa shauku, lakini pia lengo jingine, siri nyingine ni kwamba kukaririwa neno hilo fi takrii, katika kugongwa watu, wataubihi na kugombwa. Qala alalamatu Abu Suudi, amesema mwana wa chuoni Abu Suudi kasema, wa innama ghuyira tartiba, si vinginevyo tartibu umebadilishwa mpangilio, litakriri, kwa ajili ya kukariri, taubihi, kugombeza, wa tathniyatu takrii, na kulirejea lile gombezo. Fa inna kulla wahidin, kwa sababu kila mmoja, min katli nafsi, katika walioua nafsi, almuharrama, ambaye kaua nafsi iliyokuwa ni haramu kuua, walistizai bi Musa, na kule kumfanyia stizai Musa, kufanyia stizai Musa alayhi salam, waliftiyati ala amrihi, na kutafuta fatwa ya jambo hilo, ni jinayatun adhima, ni katika jambo kubwa, jadiratun, yani linapelekea sana, bi antunaa alaihim, inapelekea sana kwamba litangazwe watu walijue, ndio maana linakaririwa mara nyingi. Arabia, faida ya nne, dhakara taala ihya almauta, ametaja Allah mtukufu kufufua wafu, fi hadhihi surati alkarima, Kwenye sura hii la Bakara kutukufu, kwenye sura hii kataja matukio ya kufufua watu. Fi khamsati mawadhi, kwenye sura hii kuna sehemu tano zimetaja kufufuliwa nini watu duniani kabisa, tendo la ufufuaji kabisa, sehemu tano kwenye sura hii. Kwanza, fi kaulihi, kwenye kauli yake tuliipita nyuma, thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, kule walipochaguliwa wakhtara Musa 70 rajula, tumepita eh? Musa alipoambiwa achague watu 70 limiqati, walipofika kule wakasema si hatukuamini mpaka tumuone huyo Allah, si ndio? Allah aliwapiga wakafa, alafu Musa akalalamika, Allah akafanyaje? Akawafufua. Ile ya kwanza. Fakala lahum abao bi, yani la pili, wa fi hadhihi alqissa, sehemu ya pili ni kwenye kisa hichi cha huyu aliyeuliwa, wakaambiwa chinjeni ng'ombe, mpigeni kwa baadhi ya nyama, akafufuka akasema. Hii ni sehemu ya pili kwenye sura hii moja. Tupo. Fakulna dhribu baadhiha, tukasema mpigeni kwa baadhi ya nyama hiyo. Jim, kwa maana sehemu ya tatu, wa fi qissati alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun, kuna kisa cha watu ambao walitoka katika miji yao wakiwa maalfu kwa maalfu. Tutakuja kukiona mbele. Allah aliwatahini watu wa mji fulani akawapelekea maradhi ya kuambukiza kama vile vipindupindu, kama vile ndio corona na mengineyo, mfano maradhi ya kuambukiza. Tunaelewana eh? Walipoingia maradhi yale wakaamua kuhama, wakimbia nini? Maradhi eh? Wakati sheria ya kidini Allah akitahini kuleta ugonjwa wa kuambukiza sehemu, sheria haitakiwi kufanyeje? Kuondoka. Kwa hiyo ndio maana serikali mara nyingi huwa zinapiga nini? Ikiwa yamezidi sana, wanapiga sijui wanaita karantini. Ile ni sheria mpaka ya kidini kabisa. Tupo kwa maana wa huko wasije na waliopo wasiondoke. Sasa wao wakaondoka kwa sababu wanakimbia nini? Maradhi yanakufa. Allah akaambia ondokeni. Wapofika ushaondoka, akawaua wote. Si huku mwakimbia kufa, basi mmekufa huko. Alladhina kharaju min dari wa ulufun hadhara almauti faqala lahum Allahu mutu. Allah akaambia kufeni sasa hapo hapo, si mnakimbia, kufeni. Wakafa. Hiyo kesi ya pili, ya tatu tutaikuta kwenye sura hii hii. Hiyo ni sehemu ya tatu, kuhuishwa watu. Halafu thumma ahyahum, Allah baadaye akafanyaje? Akawafufua na wao. Sio inafahamika? Thumma ahyahu, akawafufua. Dali kwa maana sehemu ya nne, wa fi kisati Uzairi, katika kisa cha Uzairi. Uzairi ni nabii fulani katika nabii wa zama za Mayahudi. Huyu bwana tutakuja kukuta vile vile mbele, alitoka akafika kwenye mji ambao ulikuwa ukikaliwa zamani, ulikuwa na majumba makubwa makubwa, lakini ikawa sasa imekuwa ni pori tupu. Basi akatizama akasema, da, anna yuhyi llahu ba'da mautiha, natamani Allah aufufue mji huu baada ya kufa kwake, na mimi nifanyeje? Nione. Aya zikasema fa amatahu Allahu mi'ata ami, Allah alimfisha kwa muda wa miaka mingapi? 100. Alikuwa na punda wake, ana safari yake alikuwa anakwenda, kipando chake, akachukua na maji yake na vyakula vyake, kwa sababu safari ndefu. Allah akasema fa amatahu Allahu mi'ata ami, alimfisha miaka 100, thumma ba'athahu, kisha akamfufua. Uzairi akiitwa Yani huku watu wamekaa wanamtafuta Uzairi, kapotea katika mazingira ya kutatanisha, hawamjui yuko wapi, wametafuta mpaka wakachoka, wakajua basi ndio, kisha wakashukuru. Kuja kuamshwa pale peshakuwa mji mkubwa. Akajiuliza, nimekaa muda gani hapa? Sema itakuwa nilikaa hapa asubuhi, nilipumzika hapa, hivi jioni jua mchana mmoja. Allah ambia wewe unkaa miaka 100 hapa we, na kama huamini fandhur ila himarika, mwangalia punda wako, punda sheke shati, yani mifupa mitupu. Akajua da, kweli punda mifupa mitupu. Allah kamwekea dalili ya kwamba ili aamini kwamba unkaa miaka 100, punda wako kaoza mpaka mifupa ukikamata hivi yatoka unga. Lakini akamwekea dalili sasa, ikiwa yeye miaka 100 punda kama, mbona mie mmefufuka umri ule ule miaka 100, na alikuwa keshakuwa mtu mzima, silikuwa afuke kizia hata kutembea hawezi.
Mbona sijabadilika? Akaambiwa si ajabu, wandhur ila taamika lam yatasanna, angalia chakula chako pia hakijaoza tayari, eh? Chakula alichochukua pia hajafanyaje? Hakijaoza. Usije ukaja ushaka basi mbona mimi sijabadilika? Na chakula chako hakijabadilika pia. Allah kuonyesha kwamba ana uwezo mkubwa sana. Tupo eh? Alafu akamuonyesha jinsi na wewe ulivyokunyanyua, nimekunyanyua ulishakufa. Akamwambia asatizama punda kaufa nunshizuha, tunavomfufua, thumma nuhyihi thumma naksuha lahma, kisha tunamvalisha nyama. Akaanza kuona mifupa ile wakule ushakatika katika, unakuja unajiunga tata, yani kama vile una kama vile dijitali sio zaidi dijitali eh, kiungo kinakuwa pale mfupa papa, umejiunga sekeleta nikasimama, mara tayari kavishwa nyama, punda mzima tayari. Haya bwana, pandia punda wako na safari yako. Aliporudi mjini kwake, watoto wake kabakia mmoja, lakini huyo mmoja kizee cha shekhe miaka 100 si maskhara. Watoto wake wote washakufa, kabakia mtoto wake mmoja kizee kweli kweli. Baba wenyewe bado kijana, umri wake ule ule. Pale mtaani kabakia huyo mwanawe na kabakia kibibi bibi mmoja ndio alokuwa zama za Uzairi, na hicho kibibi kishakuwa kizee mpaka hakioni tena. Allah kama kawabakisha hawa maksudi tu ili kama ibra. Sasa arudi kwake, kwanza hata nyumba yake haijui shekhe. Wewe miaka 100 ukujua tena kwako. Apita akiuliza, jamani yeye nyumbani kwa Uzairi wapi? Anaonekana Uzairi. Sasa nyumbani kwa Uzairi, wewe Uzairi toka miaka hiyo. Uzairi bwana kijiji chake alikuwa akikaa hicho, akafahamishwa mpaka akenda. Alipofika kwake bwana, haya haja atikuwa watu hawamjui. Hodi hodi, karibu. Ha, vipi wewe? Sema mimi nimekuja kwangu. Kwako? Kwangu wewe nani? Mimi Uzairi. Ah, usitanie bwana. Uzairi miaka 100 hapa katupotelea. Wewe unakuja Uzairi bwana huko. Bani mimi ndo Uzairi mwenyewe. Tena anarudi, Taurati ilikuwa ishapotezwa, haipo. Watu wakorofi washaichukua, washaipoteza, washaichana chana, haipo tena Taurati. Akaja mwanawe akamwambia, subiri, mie baba namkumbuka, ana alama. Huyo mwanawe hicho kizee kishakuwa kizee. Babangu nakumbuka alikuwa anakizalia hapa begani, funua nkutizame. Wengine hajui kizalia ni nini. Kizalia unakuwa kuna vibakabaka fulani kwenye mwili. Zamani tulikuwa tukiambiana sie, ukiwa na vile una ndugu wawili, si ndio? Huyu ndugu mmoja, huyu ndugu ya pili. Sie kwetu aita kizalia, nyie kwenu sijui mwaitaje, utajua mwenyewe. Kwa hiyo yule mtoto ambaye kashakuwa mzee akasema, we usinitanie sie babangu, mimi babangu kapotea miaka 100 na lakini njoo nikuangalie baba yangu na kuna kumbukumbu alikuwa na kizalia hapa begani, fungua bega lako niangalie. Akamfungulia akasema, da, ndiye kweli kipo. Akauliza, haya, kuna mtu gani jamani aliye hai katika zama zangu mia? Ambaye yuko bibi mmoja yuko. Akamwambia, hebu ni bibi fulani, yeye yuko hai bado, hebu nipelekeni. Akapelekwa. Alipofika yule mama haoni tena, akaambiwa, mama, akaja mtu huyu ana shida nawe. Nani huyo? Uzairi. Yule mama akalia kwanza kweli kweli, sema msinikumbushe Uzairi, mtu mwema sana, mtu mcha Mungu, dua zake zilikuwa zinajibiwa, na hivi mnanikumbusha mbali. Uzairi wapi? Uzairi katupotelea, katupotelea miaka mingapi hii? Mbia mama, ndio mie. Ah, mie sikubali, wewe ndio Uzairi. Haoni. Akaambia, we kama ni Uzairi basi kwanza mimi najua Uzairi dua zake zina kubalika, na mimi Uzairi kwa sura nikimuona namjua, lakini ndo sioni. Kwanza niombee macho yangu yarudi ili nikuone, nijue kama wewe ndiye kweli. Akamuombea dua, macho yakawa mzima, kumwangalia ndiye, jamani, huyu ndo Uzairi mwenyewe kabisa. Watu wakaanza kumkumbatia, kumbe Uzairi ndiye huyu, ndiye huyu, ndiye huyu. Tunafahamiana eh? Taurati ishapotezwa, aliiandika yeye kuanzia mwanzo mpaka mwisho kupitia kichwani. Unajua kama jamaa yuko vizuri. Basi wale wengine wakasema, kila mmoja akaona wamsifie hivyo, sema ah, huyu bwana. Wengine wasema huyu atakuwa mtume, wengine wasema ah, huyu bwana mtoto wa Mungu, wengine Mungu mwenyewe. Ndio akamwita Uzairu ibnullah. Tutakikuta hicho kisa inshallah kwenye Uhai na Uzima, kwenye sura hii hii kipo, ila hii sura nkubwa, maana nkusanya juzuu mbili na kwa hiyo anasema kisa cha nne ni fi kisa Uzairi Pale aliposema Allah fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu, kisha akamfufua. He, kwa maana sehemu ya tano, wa fi qissati Ibrahim, na katika kisa cha Nabii Ibrahim aliposema rabbi arini kaifa tuhyil mauta, alimuomba akaambia, Rabbi, Mola wangu nionyeshe jinsi gani unavyofufua wafu. Tutakikuta vile vile. Allah akamwambia awalam tu'min, kwani Ibrahima huamini kwamba nafufua mie? Akasema bala, naamini sana, walakin yatmainna kalbi, lakini nataka nizidi kuuthibitisha moyo wangu upate kutulia zaidi. Tofauti ukipata darsa ya theory tu, lakini practical haujaona, nataka nione na practical. Allah akamwambia fakhudhu arba'ata tairi, tafuta ndege wanne tofauti tofauti. Kuna kauli nyingi asema alitafuta kunguru, sijui akatafuta nani, sijui tausi, sijui yani ndege wanne tofauti tofauti. Akaambia kisha wachinje, kisha changanya nyama zao, kisha jaal ala kulli jabalin juz'a, kisha ukishachanganya nyama ya ndege wanne tofauti, kila jabali kaeke fungu. Kwa hiyo akagawa mafungu manne, lakini nyama zimechanganywa changanywa baada ya kuchinjwa ndege wanne tofauti. Halafu akaambiwa kisha mwite, thumma du'uhunna ya'tika sa, watakujia ndege mmoja mmoja. Basi kisha changanya, akaita kwa mfano kama kunguru, kunguru, basi ukuta kinyama cha kunguru kila kilipo kwenye mfuko kinatoka tata tata, kinajiunga tata tata. Kunguru kasimama, anakwenda kwa Ibrahim, analia kwa kwa kwa, si ndo anavulia, amwita na mwingine sijui fulani, na vile vile tata tata, kinajiunga, sikataka aonyeshwe. Wanyama wanne wote, ndege wanne wakatulia. Kwa hiyo visa vya kufufua wafu kwenye sura hii zimetajwa sehemu tano. Sasa hivi tumepita mbili, ya wale watu 70 waliokuja wakafa alafu wakafuliwa, na huyu kijana wa Kiisraeli aliyeuliwa akafufuliwa kwa kupigwa nyama ya ng'ombe, alafu akafufuka akasema aliyemuua, baadaye akaendelea kulala tena akazikwa. Alkhamisa, faida ya tano, au hili neno au fi qaulihi ta'ala, lililotumika kwenye kauli yake Allah, fahiya kalhijara au ashaddu kaswa. Hiyo neno au, neno hili bimaana bal limetumika hapo au, lakini kwa maana ya neno bal, yani sasa kusema fahiya kalhijarati bal ashaddu kaswa, kama jiwe bali zilikuwa zaidi kuliko jiwe. Tupo pamoja? Ai bal ashaddu kaswa, sawa sawa ka kaulihi taala, sawa sawa na kauli yake Allah aliposema wa arsalnahu ila mi'ati alfin au yazidun, kwenye aya nyingine huko tukampeleka, arsalnahu ila mi'ati alfi, tulimpeleka, kama sikosei ilikuwa ni Nabii Nuhu, sijui kama hivi, sina uhakika zaidi tutakuja kujua tukifika huko mbeleni inshallah. Tulimpeleka mtume huyo ila mi'ati alfi, kwa watu 100,000 au yazidun. Au manake bali yazidun, 100,000 au bali wanazidi hapo. Kwa hiyo kwa ufupi au hapo kwa maana ya bali. Wakala baadhum, lakini wengine wakasema hiya litardidi, wakasema hii au ni ile ile au ya kawaida ya ati ati. Tardidi ni kutia ukatoa, kwamba 200 au 300 kama tunavyolitumia Yani walikuwa kama mawe au zaidi ya mawe, ndio inakuwa ile tardidi. Ukifasiri hivyo maana inakuwa ile tardidi ni ya kutia na kutoa. Wengine wakafasiri kwa maana ya tardidi ile ile, lakini tukipita kwa maana ya tardidi au litakhyiri au kuonyesha machaguzi, faman arafa haluha, yule ambaye alikuwa ajua hali ya wale, shabahaha bilhijara, wanafananishwa na mawe. Wale kwa kiwajua basi wao wameambiwa kama hijara, au bima huwa aksa kalhadidi, au wamefananishwa kwamba kitu kilichokuwa kigumu zaidi kama chuma. Lakini waman lam yaarifuha, wale wasiojua, Shabahaha bilhijaratin, wamefananishiwa na mawe tu. Au kala, au wakasema hiya aksa min alhijara, yani nyoyo zao ni aksa, ni susuavu zaidi kupita mawe. Asadisa, faida ya sita, dhahaba baadhi almufassirina, wamekwenda katika kusema baadhi ya wafasiri wa Qur'ani, ila anna alkhashiyata huna haqiqa, wakasema ile khashia iliyotajwa kwenye mawe kwamba faminha yahbitu min khashyatillah, kuna mawe yanaanguka kwa sababu khashia, yana hofu kumwogopa nani? Allah. Kwa wako waliofasiri kwamba huu uogopaji ni hakika, kwa maana mawe kiuhakika kabisa yana hiyo khashia kweli. Sawa jamani. Wa anna Allah ta'ala, na kwamba Allah mtukufu jaala lihadhi alahjari, ameyajalia mawe haya khashia, yana hofu, biqadariha, yani yana hofu kwa mujibu wa kiwango chake kilichojaliwa. Kakaulihi ta'ala, ni sawasawa na kauli yake Allah nyingine aliposema wa in min shay'in, hakuna chochote illa yusabbihu bihamdihi, isipokuwa kila kitu kinamsabihi Allah kwa jina lake. Manake mawe, michanga, miti, kila kitu basi kinamsabihi Allah. Kwani kinamsema? Manake kinamwogopa. Kwa kuonyesha kwamba hiyo khashia kwenye mawe ni kitu cha uhakika kabisa. Lakini wakala akharuna, wengine wakasema bal huwa min babil majazi, wakasema hii khashia ya hapa sio khashia ya hakika, bali ni majazi, yametumika majazi. Majazi maanake ni kulitumia neno kinyume na ile maana yake halisi iliyokusudiwa. Kwa wengine wakasema hapa ni majazi. Kakauli alqaili, wakasema ni sawasawa na kauli ya msemaji. Qala alhaitu, akisema mtu umesema ukuta, lilmismari, ukuta unsema kuyambia misumari, lima tashakini, kwa nini wanitoboa msumari? Qala, msumari akajibu, salman yadukuni, muulize anayenigonga. Wallahu a'lam. Sasa mtu asema hivi, asema ni sana mtu aliosema ukuta umesema bwana, unasema kumwambia msumari, si unagonga msumari kwenye ukuta? Yaani unapogonga ule msumari ukuta unamwambia bwana, mbona wanitoboa? Msumari unaambia muulize huyo anigongae. Sasa hapa kuonyesha kwamba si kweli, kwamba si kwamba kweli ukuta wasema kweli, bali majazi, kama kwamba hiyo hali, yani kama kihali, inasema kihali, maana kuna lisani alhali inakuwa kama vile unakadiria ni vile ukuta kama kwamba unasema, lakini hausemi kweli. Kama kwamba unasema, unapokana msumari unatoboa tu, piga nyundo tu, ukuta unaambia msumari, bwana, kwa nini wanitoboa? Ambia mimi sijui, uulize wewe anigongae huko nyuma. Ndio mmoja, bwana, kwa nini wamgonga wewe akanitoboa mie? Akupe jawabu, mie sijui, waniuliza swali ambalo siwezi kulijua. Inshallah mimi nafikiri muda ushaenda, tuweke hapo leo. Hizo faida tumeshazimaliza hapo. Inshallah kama kuna swali tuulize. Naam.
Kwa maswali ilikuwa papo kwa papo, ilikuwa hizi aya zilishuka kwa wakati mmoja au ilikuwa zinakuja tofauti tofauti?
Hizi aya za Qur'ani Allah anasema kazileta aya wanazalnahu tanzila, kazileta kidogo kidogo, si kwamba yote imeshuka pahala pamoja, ila zimekuja kupangiliwa. Sasa Qur'ani imeshuka kidogo kidogo, mutanajjima, imeshuka kidogo, sio kwamba labda hichi kisa kwa mfano aya zote zimeteremka pahala pamoja zote zikashuka, hapana, zilikuwa zinashuka pengine mbili tatu, zinatoka nyingine, zinatoka siku nyingine, zinashuka mbili tatu, lakini sasa zinakuja katika, zikishashuka pia yule Jibrili akishakuishusha aya anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya hii pahala pake iwekwe nambari ngapi, sura gani? Kuna Mtume anawaambia waandishi, hii iwekeni sura fulani nambari fulani. Na ndiyo maana imekuja sasa ikashonana wala haipingani. Ndiyo maana tukaambua Qur'ani miujiza, kwa sababu kitabu chochote kiandikwe kama hivyo kidogo kidogo kwa muda wa miaka 23 tupo Halafu leo moja, kesho mbili, kesho kutwa nini, mwaka mwingine jingine, halafu kiwe haki tofautiani, kuonyesha kwamba kweli hayo maneno yatakuwa yametoka kwa muumba mbingu kweli kweli. Maana kama ni binadamu hicho kitabu kitakuwa hakisomeki. Utasoma aya ya leo, wakati juzi Ulileta nyingine itapingana na ya leo, ushajisahau kwa sababu. Na ndio maana hata kitabu kinachoandikwa na binadamu kama binadamu, basi unakuta matatizo kama hayo yapo. Unaweza ukasoma kitabu shekhe akakataa jambo fulani hakuna na hivi na hivi huku nyuma, lakini kitabu hicho hicho mbeleni ukaenda pengine jambo hilo akazungumza maneno kaona kalikubali, ukajiuliza huyu huku nyuma kasema hivi, mbona huku mbele asema hivi? Ndio kibinadamu. Lakini kwa Allah hicho kitu hakipatikani kuonyesha, ili kuionyesha dunia kwamba Qur'ani ni maneno yake, basi ameyaleta kidogo kidogo, halafu akapangilia mwenye hii ikae hapa ikae hapa, na ngoma inasomwa haipingani. Kama ni kisa unakuta kisa kinanyooka moja kwa moja. Wallahu a'lam. Naam.
Binadamu wataadhibiwa kwenye moto kutokana na makosa yao.
Naam.
Haya mawe yawe na makosa gani mpaka yanalia kutokana na moto?
Mawe sio mawe, si kwamba yanatiwa motoni kwa sababu yamefanya makosa. Ni Allah mwenyewe tu kayachagua kwamba ili moto wake upate ile kasi ya kuunguza, basi kayachagua mawe. Ndio maana yanalia kwamba si kwani tu ya hayaingizwi kwa sababu ya makosa, kwa sababu mawe hayajakosa bado. Tena yanamsabihi Allah kama ilivyosema kwenye aya tuliyosema kwamba hakuna chochote katika ardhi hii ila kinamsabihi Allah, lakini Allah akasema walakin la tafkahuna tasbihahu, nyinyi hamujui tasbihi za wenzenu viumbe wengine wafanya tasbihi gani, yani wafanya ibada gani. Kwa ufupi kwamba mawe yanakuwa ni kuni ya motoni, lakini hayaingiwi motoni kwa sababu yamefanya makosa. Ni Allah mwenyewe kaumba kachagua hivyo, na Allah faalu lima yurid, afanya apendavyo. Sasa kwa hiyo ina maana impata bahati mbaya kidogo, wenyewe ndio analia. Naam.
Hapana, na swali liko nje ya hii mada tuliyosoma. Juzi niliswali na watoto walikuwa na swali, lakini sasa imamu alikosa kusoma kunuti. Lakini baada ya kumaliza rakaa mbili zile alileta sijida kusahau kwa sababu alikosa kunuti.
Kunuti.
Je, hili ikoje?
Kwa kweli shekhe, ili swali mimi ilikuwa nsiliji, maana kawaida kwenye darasa huwa najibu swali lililokuwa ndani ya mada, na labda mnihakikishie ili nilijibu, mnihakikishie isije ikatokea siku nyingine, maana ikawa tushafungua mlango wa watu kuleta maswali nje ya mada, na mtu pengine akaja akauliza siku nyingine, kaonekana yule ustazi bana apendelea, mbona fulani alileta nje ya mada akajibiwa, mbona mimi nimeuliza leo nimekataliwa. Tunafahamiana eh? Kwa kweli si kitu kizuri. Ndio maana tumeambiwa hata Mtume sallam alipokuwa akisomesha alikuwa anawaambia daani ma taraktukum, niachieni yale ambayo mimi sijayasema, msiniulize yale, kwa sababu waliangamizwa waliopita kabla yenu kwa sababu ya kuuliza kwao kama hivyo. Kwa sababu unapouliza jambo ambalo haliko kwenye mada kidogo linaweza likaleta ukawa ulisifidi, ukawa manake muda hautoshelezi, ndio halijasomwa. Inawezekana ukalipa ufafanuzi ikawa halijatosha ufafanuzi, watu wakaondoka na shubha zao. Kwa ufupi tu niseme kwamba hili aliyefanya hivyo kafanya kaona kwenye vitabu vya Kishafi. Vitabu vya Kishafi vinasema hivyo, aliyesahau kunuti basi alisahau. Sawa eh? Nikisema vitabu vya Kishafi nafahamika eh? Kuna vitabu vya Shafi na vya Kishafi. Kwa sababu Kishafi kunuti kwa wanaona ni katika sunna tupo ambayo mtu akiacha anatakiwa alete sijidati sahau. Lakini si kwa Shafi mwenyewe. Shafi mwenyewe ilikuwa mwenyewe anapendelea tu kile kitu kikiachwa, wala alikuwa halisi sahau. Na ndio maana alikuwa akiswali hata kwa watu waliokuwa hawaleti na wala akimaliza yala hajaleta sijidati sahau. Sie kwetu ni magomvi, tuwaweza pigana kwa suala hilo. Na hili tunatakiwa tujue katika mambo ya kiusomi jamani, na kiharakati, tunatakiwa tuwe wavumilivu. Wasomi tunatakiwa wawe wavumilivu katika kuendesha harakati zao, na vile vile uelewe watu unaokwenda nao kwamba wale watu nilionao ni watu gani. Kwa mfano ndo kama hivyo, umekwenda kwenye msikiti ambao wao imani yao wanaamini kunuti ndiyo sunna, na mtu kama swala haikukunutiwa yeye anaona kama vile hakuswali uzuri. Tuko pamoja eh? Umekwenda msikiti kama huo, umbahatika kupewa uimamu, si vizuri wewe ikawa hukuwaletea kunuti yao.
Hukufanya, utakuwa hukufanya nini vizuri, eti kwa sababu wewe imani yako kwamba suna hiyo kwenye sala asubuhi haipo, unatakiwa ufanyeje? Wakunutie. Na wewe uliyekuwa una imani ya kunuti, umekwenda kwenye msikiti ambao wale tabia yao wao imani yao kwamba kunuti si suna kwenye swala ya asubuhi, bali ni suna katika sala za witri na kwenye masuala ya nawazil, basi na wewe ukipata kwenda kusalisha hapo, usitoke na msimamo wako uliotoka nao nyumbani kwako, lazima ukapige kunuti. Wenzetu hawa waliokuwa wacha Mungu, kina hao maimamu, huyo Imam Shafi ambaye kapendelea, basi ilikuwa yeye akenda akiswali kwa Imam Maliki wala haleti vurugu. Imam Maliki alikuwa hakunuti, na mtu mwalimu wake hao. Sawa, eh? Imam Maliki ni mwalimu, Imam Shafi ni mwanafunzi. Imam Maliki haoni kwamba kuna suna ya kukunuti sala alfajiri, lakini Imam Shafi anaona kwamba anapendelea sana kukunuti kwa sala alfajiri. Basi anakwenda kuswali kwa shekhe wake Imam Maliki. Imam Maliki hakunuti wala haleti shida wala hajaletapo sidati sahau, eti kwa kuwa hapa kufanyaje kukunutiwa. Imam Maliki naye imani ya kunuti hana. Siku nyingine atoka enda swali kwa mwanafunzi wake Imam Shafi kusudi, na Imam Shafi siku hiyo akijua kwamba leo shekhe wangu yumo na shekhe wangu yeye imani ya kunuti hana, basi aswali hakunuti, kwa sababu ajua leo shekhe yupo na shekhe kawaida hakunuti. Imamu ni yeye Imam Shafi ambaye ana imani ya kunuti, basi hakunuti. Saa nyingine akimaliza shekhe amuza, mbona huja kunuti? Asema nakuona yupo sasa, leo nilifuata nje niitikie amina. Shehe wajua cha Mungu wao. Sisi tupigana ngumi. Una maana kile tulichokisoma hapa tujifunza kwao kwamba walikuwa wana uvumilivu wa kuvumiliana, kwamba huyu anamvumilia mwenzake kwa lile ambalo yeye kafanyaje kaliona, na huyu anamvumilia mwenzake kwa lile ambalo kaliona. Si hatuna hizo tabia. Sie wa ukimbia msikiti sheke, kama mfano swala ya asubuhi, we mfano mtu wa kukunuti umpita pahala asubuhi swala ya sala, lakini hao hawakunutia, shekhe unasema hata ikupite uenda swalia mbele kutafute msikiti ukunutiwe kwa sababu wewe wakunuti. Sasa hili jambo halipo. Na yule aliyekuwa hakunuti swala imemtokea kwenye msikiti huu wapigwa wakunutiwa huu, asema msintanie, mtapiga kunuti zenu, ataupita huu akaswali mbeleni huko. Na baya zaidi mwingine anaamua kuswali asiyekunuti, kapita kwenye msikiti ambao unakunutiwa, au mwa kuswali hacha nkaswali, lakini afanya baya zaidi. Sasa ikifika shehe akunuti, yeye anatulia hivi hivi, sijui kama nafahamika, kwa sababu yeye vipi hakunuti. Sasa shehe kunuti, maana kusubiri, kwani kuna ugomvi gani? Yeye anatulia tu. Sivyo pia unatakiwa imamu mfuate, maza lile swala si la kubatilisha sala. Utakapokuwa wewe hukukunuti wakati imamu akunuta, kwa umemkhalifu imamu, swala yako utaiharibu. Na kinyume chake, wewe uliyekuwa wakunuti umemfuata imamu hakunuti, pia yapo tushayaona. Imamu kamaliza sami Allahu liman hamida, katoka pale kenda chini, wewe hujaleta, amwambia wewe tangulia kidogo, aleta peke yake ya kwake. Tushawaona hawa wapo pia. Na wewe pia mukhalifu imamu, swala yako itaharibika. Kwa ufupi niseme kitu kimoja. Tuna matatizo Waislamu leo, tuna matatizo katika ufahamu wa sheria. Tuna matatizo katika ufahamu wa sheria. Vitabu vyasomeshwa misikitini vya kifikihi, maana ndio vya kisheria, maana vya kifikihi tunasema vyasomeshwa, lakini nasubutu kusema hao wasomeshaji pia hawavifahamu baadhi yao. Maana kuta hao wasomeshao basi ndio wana misimamo kama hiyo saa nyingine. Sasa ikiwa wewe wasomesha lakini wewe pia una misimamo kama hiyo, maana yake itakuwa bado hujafahamu. Kwa tuna matatizo ya kufahamu sheria. Tunahitaji tupate waalimu wanaozisomesha. Yaani asilimia kubwa waalimu wanaowekwa misikitini wakapewa masomo ya sheria wakasomesha, wanakuwa wanacheza ngoma si zao. Nisibutu kusema maneno hayo. Na Mtume sala salam alishatuhadharisha, alisema idha wusida al-amru ila ghairi ahli fantadhiri saa, ikifikia wakati mambo yakapewa watu ambao si wenyewe, Hapo subiri kiyama. Ndio kama hivyo kwamba mtu maskini hajasoma sheria, hajaiva kwenye mambo ya kisheria, lakini unakwenda kumpa somo la sheria asomeshe. Kiyama. Tupo pamoja? Mtu hajasoma masuala ya tauhidi, yeye mambo ya tauhidi pengine kampita tu kijuujuu, unakwenda kumpa somo la tauhidi asomeshe, si mada yake hiyo. Kila mmoja aingie kwenye ile specialize yake alipo. Sawa, wako wengine wameogelea sehemu nyingi, aweza akakamata hili akakamata hili akakamata hili, lakini kwa leo tuna mitihani hiyo. Leo unakuta watu hata kwenye hadithi, tusoma sana hadithi, ndio madarasa mengi yaliyozidi sana. Unakuta kila ya msikiti una darasa ya kitabu cha hadithi, kitabu hichi, kitabu hichi. Lakini pia sasa unakuta huyo asomesha ya hadithi ana matatizo, manake hadithi manake ndio sheria hiyo vile vile. Lakini pia ana matatizo hizo hadithi, ajua kufasiri neno hadi neno, lakini sheria ya hadithi hazijui. Kwa sababu ili hadithi uzijue ni lazima uwe ni mwanasheria. Mwanasheria manake umesoma masomo ya sheria, yakiwemo ulumul hadithi, ikiwemo usulul fiqhi, yakiwemo kawaid alfiqhia, yakiwemo mambo ya nahau, sarfa.